Ikishaisha unasema inshallah. Ah, somebody's son's gonna find me one day. And by the way, mkae mkijua anaitwa nani? Detective Mugo amepata somebody's son. Shauri yenyu. Anasema sasa hivi yeye amependa, anasema yes, you're not my first love but you've taught me to be a better woman, a different person. Amepata KDF soldier fulani ambaye kwa kweli picha zile zimeweza kunukuliwa katika mitandao ya kijamii. Tunaona dhahiri shahiri kwamba pete chanda chema kishavishwa pete. Hii ni town hivi hivi hivi, Muthoni, chanda chako ni chema kweli. Hivi Muthoni ni mpigaji picha katika shirika hili la Radio Jambo. Hey, anyway, karibu sana kwenye kipindi kama ndio unawasha radio sasa hivi, nasema asante sana. Karibu sana katika Ilikuwaje, niko naye Johnny, tunamwitanga Johnny Hairdresser. Johnny, mambo vipi?
Poa sana.
Karibu sana kwenye kipindi, karibu sana katika Radio Jambo.
Asante. Thank you.
Umependeza.
As usual.
So Johnny, hivi majuzi hususan Jumapili kama sijakosea, ulikuwa umeweza kuweka hadharani katika social media pages zako ukisema kwamba kuna ubaguzi.
Naam.
Ubaguzi huu ni upi na ilikuwaje? Nikupatie tu fursa ya kusimulia story yako.
Nilipitia ubaguzi kutoka club moja inaitwa Milan kwa sababu nilikuwa nimeenda hapo na makeup na wakaniambia huwezi ruhusiwa kuingia huku.
Kwa nini? Kwa nini?
Uko na makeup, makeup ni ya wanawake, uta confuse clientele wetu, wadhani we ni mwanamke na kumbe ni mwanaume, so we toka tu uende. Na si mara ya kwanza, this is like the third time, the third, the fourth time.
Okay.
The first time nikapigia management, tukaongea na wao, wakakuja wakasema hilo sio issue na you feel comfortable.
Yes.
But I think shida ni bouncers. They are not informed, they are not civilized. Hawajui makeup ni nini. Mi hapo nimeenda networking, nimeenda hapo kazi, nimeenda kutafuta client.
Okay.
Wale wasichana ambao host huko ni clients wangu.
Okay. Okay.
So nikienda hapo na makeup yangu safi, naenda kujiuza, naenda kuji advertise huko.
Okay. Okay. Ukitafuta kazi.
Nikitafuta kazi. Na at the same time nikijiburudisha.
Okay. Okay. Wow. So in this case mtu atajiuliza, unaitwa Johnny na umesema wazi kwamba unapofika katika sehemu hii ya kujivinjari wanakuambia wewe ni mwanamume, unaweza kuconfuse clients wetu. Hali halisi ni vipi?
Hali halisi ni niko pale kwenye dance floor, nina dance.
Yes.
Mwanaume akuje aseme tu tupige densi pamoja. Mimi sitakataa kwa sababu si tunapiga sherehe pamoja.
Yes, yes.
Sasa ni jukumu lake kufanya investigation. 'Cause pia nikiwa na makeup, you can clearly tell that I am a man.
Okay. Okay.
From my physical structures, kwa mavazi yangu, kwa mannerisms zangu.
Yes. Okay. Na mavazi yako ni kama ya sasa hivi unapokwenda out unavaa nguo za kiume ama unavaa kama mwanamke?
You can tell. Ndio, Unajua kuna nguo za kiume na nguo za kike as far as I know. Bora umevaa nguo yenye inakupendeza, uko sawa.
Okay.
Juu nikiwa hivi vile tu niko saizi, mwanaume anaweza vaa nguo. Lakini juu niko na makeup na wig na nini na bag na heels, wana lean on the feminine side.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ushawahi tongozwa na mwanamume pengine katika sehemu ya burudani na mkaenda nyumba, baadaye akakuja kushangaa huko mbele nashindwa ala
Ndio. Ndio nishaikuwa na hiyo experience ambapo mwanaume alikuja akatubuyia drinks nini nini.
experience? Yes.
Ikafika wakati wa kwenda nyumbani, nikamwambia for the record naitwa John.
Yeah. Okay.
Akasema ninajua. Nikamwambia na sasa unataka aje? Akasema nataka twende nyumbani. Nikamwambia mimi siendi. So from that nili understand that he did his research.
Okay.
Akaangalia akaona huyu ni mwanamume, amepiga makeup, amevaa vizuri, huyu ndo ninataka.
Okay.
Yeah. So it's not my fault that you think that I'm a woman.
Okay. So when you who approaches you? The men.
The men, I can't approach someone.
Okay.
I cannot.
Why?
Why should I?
Okay.
Yeah. Because from that it triggers, ina trigger hasira fulani kwa mwanaume. Umenikujia ukidhani mimi ni nani? Na mimi sina hizo intentions nikienda pale kujiburudisha.
Okay.
Nimeenda hapo ku Kusikia vizuri, kufurahia na kuwa na wakati mwema.
But when these men come to you, do you directly tell them, "Hey, I'm a man"?
Yeah, yes. I clearly call them out. I'm like, "Excuse me, for the record, mimi ni mwanaume na interest zenye uko nazo mimi sina.
Yeah. Okay.
So kindly give me my space."
Okay.
Yeah.
So why would you do this?
It's my line of field.
Okay. Which is?
Hii ndio kazi yangu, which is makeup, hair and fashion.
Okay.
If I don't advertise myself, who will advertise me? I'm my only muse. Mimi ndio model, mimi ndio makeup artist, mimi ndio hairstylist, mimi ndio kila kitu. So this is a brand in quotes.
Okay.
Yeah.
So you wear your brand.
I wear my brand proudly.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na haijalishi. Does it bother you, by the way, when people think you're a woman yet you're a man, alafu kuna wakati mwingine labda wanakudhania sivyo ndivyo?
Naijalishi. At first ilikuwa inanisumbua kwa sababu niko like, mbona unanichukulia hivyo? And clearly you know that I'm a man. But I came to understand that that's a validation to themselves. Wanataka kujivalidate, wanataka kujiprove wrong, ama wanataka kujiprove right. Na ndio mtu ajivalidate anataka kukushusha. Na sasa mimi nika learn that technique and I learned how to deal with it. So siku hizi hainisumbui kama kitambo.
Okay. So how would you describe yourself?
I am a male, I'm a man who focuses on the feminine side. Yes.
Meaning?
Meaning my interest is on the feminine area.
Okay.
Meaning that my line of work, my social life, my lifestyle ina focus hapo sana.
Okay.
And that does not make me a lesser man.
Okay.
Yeah.
What's your take on LGBTQ?
I think saizi mahali imefikia, people are more lenient to the community. Watu wameanza ku adjust, watu wameanza ku accept. And I'm not saying that watu accept because of the social or the peer pressure from outside. In terms of there's more to LGBTQ.
Okay.
The LGBTQ are so talented, they are so creative, they are so rich, and they have a lot of impact in the society. So I think saizi ndio watu wameanza ku adapt your culture. Yeah, these are normal people. They are not abnormal. And wakiunderstand your fact, wanapia wanaelewa, they have a lot on the table to bring. You'll find most of the top makeup artists, ama stylists, ama musicians in the community, and they are bringing an impact to the community.
Are you part of the community?
Well, next question.
Okay. I don't know kama uliweza kuona mwenzako, because I know you guys are colleagues, you work together so closely.
Yeah.
Dennis Karuri being, which is the word to use here? Is it bullied? Yes, Kwenye social media.
Yeah. Yeah, I was there actually, akiwa bullied social media na pia akiwa bullied by the police officers.
Yeah. Yeah.
He has a YouTube channel. Alikuwa na harasiwa na the police officers hapo tu kwa nje ya nyumba yake. Wametoka hivyo, wamemshika, wamempeleka kwa station just because he has amepaint nails zake, he has makeup on, he has a handbag, amevaa kama mwanamke, just because of that. And one thing I understood from that incident is that the community, or rather the cross dressers, they have to buy privilege. Like, in order to have some kind of a favor, you have to pay for it. But I'm glad we did not pay for it.
Yeah.
And from that bullying, it gives up sisi kama influencers ama brand ambassadors to whichever brands, inatupatia mileage, inatupatia push, 'cause bad publicity, good publicity, it's all good publicity.
So hii kazi hiyo, the club ambao umetoka juzi ambapo ulikuwa unakuwa bullied, okay? Ni tukio lako la kwanza ama unakwendaga katika clubs tofauti na unapata the same treatment?
Kuna clubs ambazo they are very, very receptive. They are very, very nice. Even they give us like a special treatment just because of who we are, just because they know who are you, what do you do, this is interesting.
Who are you?
Because when you see me like this, utataka kujua kwa nini.
Yeah. Yeah. Kwa nini? Yeah.
So at first they were kinda ish-ish, but saizi most of the clubs, I can assure you, They are so receptive, they are so respectful. Kuna zingine pia as support this kind of, but they have a very, very respectful way of saying it. Wanatuambia next time maybe come with sneakers, but you can still maintain the makeup.
Okay.
Next time you can wear the heels, but tone down the makeup.
It's actually a conversation.
It's actually a conversation which I think we should not be having with them.
Okay. Na unafaa yani una uhuru wa kuingia sehemu unayotaka bila kuambiwa jinsi ambavyo utakuja.
Exactly. Yes. So some of, yes.
Okay, unless wewe ni underage.
That's why I even told the club that walikuwa wamenibully. Andikeni mahali kwa kibao waandike sema men who wear makeup or cross dressers are not allowed. The same way wanaandikanga 25 years and below are not allowed. 18 years and below are not allowed. Drinks from outside are not allowed. That's a public notice. Andikeni hivyo and we'll gladly respect that notice. Na tutaikanyanga huko tena.
Okay. I see you're very close with your mom.
Yeah. Very close.
Very close, by the way.
Yeah.
Na we ni TikToker. Ha! Unatupatianga ma challenge huko. Like, oh my God, I cannot do the half things that you do. Yeah?
Yeah.
How is that for you?
It's an eye opener that parents should support their children in whichever direction they take.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
TikTok is a business.
Mm-hmm.
TikTok pia ni kama burudani kwetu sisi wote. So wakati alisikia nafanya TikTok, alifurahi na akasema nataka tufanye hii, nataka kukusupport.
Mm. Mm.
Is it inakuletea pesa, inakuletea client, jina yako inajulikana huko, I'll support you.
Mm. Mm.
She even gets me dresses, ananiletea wigs, ananiletea viatu.
Yeah. Mm.
She's so supportive kwa sababu anajua the impact, it's positive.
Mm-hmm. Mm.
Even if kuna zile negative impact, anafocus sana na zile zenye zinanifurahisha mimi.
Yeah.
And she's so supportive and I appreciate her so much.
Mm, mm. Okay. Okay. Johnny, ukiwa mtoto mdogo ukikuzwa, ulikuwa vipi? Ulikuwa unavaa nguo za kiume ama mama alikuwa anakuvalisha nguo za kike? Alafu kwa familia kuna watoto wa kike pengine?
Niliishi a very normal life, niliishi maisha tu ya kawaida, nilikuwa navaa nguo za kiume, nilienda hadi boarding ya kiume.
Mhm. Mhm. Mhm.
So maisha yangu basically, niliraisiwa how a man should be raised.
Okay.
Sasa hii ni chaguo langu ya kufanya vitu za kike.
Mm. Uliamua lini?
Niliamua nikiwa kama high school hivi, form 2 I think, hapo around kidato cha pili, nikaanza kuwa na ile interest ya makeup, nikaanza kuwa na interest ya nywele, nilikuwa nachora michoro hapo, nywele, makeup, nini nini.
Ukiwa na umri gani ndio ukajitambua kivingine? Form ngapi? Mhm. Mhm. Mm.
So nilijitambua hata nikiwa nyumbani nilikuwa naenda kwa salon ya auntie yangu, nashinda huko, namsaidia kuosha watu nywele, kushuka, kumalizia.
Mhm. Mhm.
So I think nikiwa high school ndio nilirealize that I think the feminine world favors me more. Inanifurahisha sana.
Okay.
And I can, naweza fanya kitu nayo.
Okay.
Yeah.
Na mama alichukulia vipi mara ya kwanza? Maanake umesema amekukuza kiume. How to be a man, how to dress like a man. Ikafika wakati fulani unabadilisha kabisa muonekano wako.
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwake sababu anashindwa hii ni njia gani unachukua.
Mama alichukulia vipi? Mm. Mhm.
So hata nikienda college Ashley's, alikuwa bado na shida kidogo, mbona unataka kufanya hili course?
Mm.
Unajua hili this country is not so receptive to that kind of community and all that is kenye tu unafanya, but alisimama na mimi akasema kama hii ndio itakupatia maisha, fanya, sitakukazia, sitakufanyia nini, kwa sababu yeye anaelewa.
Mm. Mhm. No, jinsi ambavyo sio kazi yako, jinsi ambavyo umebadilisha muonekano wako kuwa wa kike, mama alichukulia vipi?
Yeah, I think mzazi huwa anajua hata ukiwa mchanga, anajua direction ambayo mtoto anayochukua. So I think alikuwa ameji prepare psychologically.
Really?
Yeah, but tulikuwa na sit down na yeye akaniuliza, do you feel safe? Is it a safe space for you? Una feel uko sawa?
Mm.
Kamwambia ndio, akasema sawa, but ukuwe careful, just know where to go, jua kenye unafanya, jua tuna interact na wao.
Mm.
Like she had an open mind.
Yeah.
She's an open-minded person na I appreciate her for that.
Okay. Kuna kipindi fulani mligwaruzana pengine?
Hatujai kwaruzana kuhusu hilo swala.
Okay. Baba?
Baba nilimpoteza nikiwa darasa la 6.
So sorry.
Yeah, but alikuwa rafiki yangu. Yeah, tulielewana na yeye sana.
Okay.
Yeah.
Watoto ngapi kwa familia?
Tuko watatu, mimi ndio wa mwisho. Niko na dada ndio first born, second born ni my brother, then I.
Okay. Mahusiano yenu yapo vipi na wewe na kakako, mnaelewana?
Mimi na kakangu we are best of friends.
Amekuelewa?
Hata tukienda mahali ananiambia vaa hiyo makeup, vaa hiyo nywele. Because you see, even if nafanya hizi vitu, I'm bringing something to the table. Namwambia, brother, kuja, nimepata deal. Ni ya nywele, nipeleke hapa na hapa, niyafanya makeup. Nina travel, naenda Marsabit, naenda Isiolo kufanya makeup. Nipee gari. Akinipea gari namuuliza, utani charge how much for hiring when I use your car?
Yeah.
So nikifanya hivi vyote, he's my best of friend, he advises me, ananipatia ushauri, ananiambia ukiwa na shida nipigie tu simu. The same thing with my sister. Pia she's so supportive and I am glad that wali accept the route that I nilichukua.
Okay.
Yeah.
Changamoto kubwa kabisa ni gani katika maisha yako tu?
Changamoto kubwa ni to keep up with the lifestyle and na kuchukua that negative energy from people.
Yeah.
Because unaona kama kwa TikTok ama kwa Instagram, unapata zile cyberbullying, hate comments, negative comments.
Yes.
So unashindwa mbona mtu ana project insecurities zake kwangu, nimemkosea wapi? Hata nikienda kama hilo swala la Milan, it got to a point it was so personal.
Yeah.
Ilikuwa inanikwaza, inanishindwa, nimewakosea wapi, wananichukia kiasi gani, wataki niingie in their premises. So I tend to fight a lot of that.
Did you resolve that by the way baada ya kwenda kwa social media? Maanake mara nyingi klabu nyingi hazipendi kuanikwa. Je, uliitwa pengine na management mkaweza kuzungumza na kuzungumzia swala hili?
One of the management people alipiga simu akasema we want to get to the bottom of this. Akaniambia what happened. She called the lawyer, she called the cops, and I believe they are doing something about it.
Okay.
Because kwanzia sasa the information yenye niko nayo, wanatafuta ule bouncer mwenye alifanya aliniharass.
Okay.
Wanamtafuta wamshike.
So you are literally kicked out.
Toka uende. Niliambiwa toka uende, hautakikani huku.
Humiliating.
Pigia watu wenye unapigianga simu wakuja wakutoe. You are not accepted here.
Humiliating.
Humiliating, embarrassing, it was, ilikuwa mbaya.
So ulikuwa peke yako ama mlikuwa kwa wengi pia?
Nilikuwa peke yangu, nilikuwa nimeenda kusupport rafiki yangu ana host huko. So normally on Thursdays I go there namsupport, nakaa dakika masaa mawili ama matatu, naenda nyumbani.
Yeah.
Yeah. So I basically nilikuwa nimeenda huko tu kusupport, not even to have fun, just to support, then I go home.
Okay.
Yeah.
Kuna kijana sasa hivi anakusikiliza, umenielewa? Sijui unaweza kutoa wasia gani kipindi hiki kama Johnny the hairdresser. Mimi nakutanga Johnny the hairdresser. Yeah.
So naweza mwambia ni kuwa be you. Kenye kinakufurahisha fanya. Ukisikia music ndio furaha yako, fanya. Eka nguvu zako zote hapo, jitolee, jitume, and don't just sleep. Do whatever you want to do. Be you, be real. Because nimekuja kugundua watu wengi wanafanya jambo because of the society, whatever the society wants. But you know you have a clear vision, uko na dream kubwa, just do whatever you have to do. Yeah. Ujifurahishe, kenye kinakufurahisha tu, you just do it. And at the same time, furahisha watu wako karibu na wewe.
Okay.
Yeah.
Tumeona watu wengi wameweza kujitokeza. Ni nini kinakuzuia wewe sasa hivi kutoweza kujitokeza na kusema this is my truth?
Kwangu mimi, I don't see it as a big issue. It's not something that I should say. Whether I am, whether I'm not. Kama niko, kama siko, mbona why should I explain myself? The same way watu wako married wajisemangi mimi nimeolewa, naandika mimi nimeolewa, niko na watoto, mimi nimeolewa. It's the same thing as the LGBT community. They should not explain to themselves why.
Mbona kwa hiyo community? Yeah. So I don't see it as a issue. Sidhani nafaa kujieleza mbona nafaa kuwa hivyo. And at the same time, I don't think I owe anyone an explanation to that.
Okay.
Yeah.
Tuna upload video karil kamoja, tunafanya challenge gani?
Yeah. Si ndio?
Na unipeleke pole pole.
Nakupeleka pole pole.
We, I tell you, nimekuwa naye Johnny, majina kamili John
John Mukuna Mungai.
Mukuna Mungai leo katika Ilikuwaje. I'm gonna tag him ili uweze kuona kazi yake. By the way, he's actually my hairdresser. Unaponionaga wakati nimekwendaga zinaitwa nini, photoshoot, hiyo inakuwaga kazi yake. Yeah, so I said, well, yeah, why not one of these fine days? Maanake nilipoiona kwa social media ngashinda tu, ah, really? No, yeah.